Karibu katika kipindi cha Story na Wana, na leo kwenye Story na Wana tuko na Panther 355. Host wako ni mimi Nyota la Mtaa, kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yo.
Bwana mtazamaji wa Zamo TV, leo tuko na Panther 355 kwenye hii story na wana. Kwa hiyo tunaenda kumuuliza maswali tofauti tofauti ambayo yanahitaji majibu. Unaweza ukamsikiliza kwa makini mwanzo mpaka mwisho. Bwana Panther, inakuwaje?
Kama kawa harakati vipi?
Fresh tumishe zinaendaje?
Huko tunamshukuru Mungu mwanangu.
Bwana leo uko live Zamo TV, tunapenda kujua kwanza jina lako halisi.
Bana, jina langu kamili naitwa Justin Kazimoto.
Okay, Justin Kazimoto.
Yeah.
Maendeleo ya chupa lako la mwisho na nipige picha linaendeleaje kwenye platform zote?
Piga naye picha sasa hivi inafanya vizuri kwenye platform na inapata streams za kutosha, japokuwa bado hawajawa wengi, kwa sababu naamini watu wengi bado hawajapata kunifahamu, labda kupitia hizi interview sasa hivi ndio wataanza kujua kwamba Panther ni nani, Kazimoto ni nani. Kwa hiyo tunategemea wata stream zaidi.
Kuna goma fulani hivi uliwahi kufanya TikTok ambalo unaona sijui ilikuwa ni beat ile ukapita nayo, ilikuwa ni Shaggy.
Shaggy.
Ile nilikuwa naona sana kwenye status za watu na baadhi ya page nyingine. Ulipokeaje? Kwa mapokeo gani uliyapokea baada ya kufanya hicho kitu?
Kwa upande wangu mimi nilipokea kwa mapokeo mazuri, kwa sababu nilianza kuona kwamba kumbe kuna kitu kipo ndani yangu, naweza nikachukua attention ya watu, watu wanaweza kukaa chini wakanisikiliza. Kwa upande wangu mimi ile pale ilinijenga kidogo, ikaniaminisha kwamba naweza nikafanya kitu.
Kipindi unaandaa ulikuwa unaamini kwamba itafikia hayo malengo uliyopanga wewe?
Hapana, sikutegemea kitu kama hicho kwa kweli. Yaani ni love ambayo sikuitegemea kabisa.
Okay, kwenye hiyo hiyo kitu uliofanya tunasema hiyo ni ilikuwa ni nini beat ya Shaggy? Yenyewe nyimbo ilikuwa inaitwaje yenyewe jina lake au ilikuwa ina jina?
Kipindi naandika verse. Kipindi naandika verse ya hiyo ngoma nilikuwa nimeandika Anti Mgogo.
Oh.
Anti Mgogo nikimaanisha kwamba ni kama kitu ambacho kilikuja kumsambaratisha Mgogo. Kwa sababu gani? Tunajua pale Bro Roma alitoa ngoma yake inaitwa Nipeni Maua Yangu, lakini tukashangaa mwamba anaibuka tu from nowhere anaanza kusema tukupi maua yako sijui nini, anaongea vitu ambavyo ni kama vya kumkashifu bro. Alafu ukizingatia msela yeye mwenyewe anafanya hip hop, alafu tena yeye mwenyewe kapata inspiration kutoka kwa kina Roma.
Ndio.
Sasa nikaona kama vile bali amepungukiwa na discipline kidogo, kwa hiyo ikabidi tu nimweke sawa.
Maana kipindi inaanza naona kuna picha yake RIP Mgogo, si ndio?
Ya, ile pale RIP Mgogo ni kifupi cha neno rudi Dodoma ya Pimbi.
Hiyo ina maana gani? Dodoma kwamba ni wa Dodoma au?
Ya, Mgogo ni wa Dodoma huyo Mgogo kama jina lake.
Kwa hiyo maana kubwa ya kufanya vile ilikuwa ni kwamba Mgogo anachokifanya sio sahihi.
Ni kwamba msela, yani lengo langu kubwa la kufanya vile ilikuwa tu ni kumuelewesha kwamba yani asifanye vitu kwa asitafute attention ya watu kubwa kwa kumpondea mtu, unajua ile. Alafu tena sio mtu tu, yani ukizingatia yani kwa kumpondea brother, yani Roma ni mtu fulani hivi ambaye ni mkubwa, yani sisi kabisa, yani sisi yani ni kama kioo cha jamii, yani sisi tunafuata nyayo ambazo msela yeye anapita. Sasa msela anapokuja kumsema kwa ubaya, mimi niliona pale ile pale kitu haijakaa poa, na ndio maana mimi hata nilivyoachia watu wengi sana walisupport na nini.
Okay, baada ya kufanya hicho kitu kuna watu waliokufuata, tuseme wakubwa wako kidogo, unajua kwenye kila kitu tunazidiana. Kuna wakubwa wote waliokufuata?
Yeah, of course. Wakubwa waliokuja ni wengi, lakini siwezi nikawataja hapa juu, lakini wengi walikuja kwa lengo la kwamba kunishauri kwamba ni jinsi gani inaweza nikafanya ikawa kubwa zaidi. Wengine waliniambia dogo, umefanya kitu ambacho ni cha busara, japokuwa wengine waliniambia ni vizuri una flow fresh, lakini sio vizuri kuna nini kubishana na mwenzako na nini. Lakini pia hata Mgogo mwenyewe huyo alinifuata kabisa, akaniambia mgogo wangu unafanya vizuri, nitumie hiyo verse, nikamtumia pale nini hivyo. Akaniambia wewe ukiona next time kwamba kuna kitu unatakiwa kufanya, we fanya, usiogope. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilini inspire.
So inamaanisha kwamba hamna bifu lolote lile baina yako na Mgogo baada ya kile kukifanya.
Mimi na Mgogo ni blood kabisa. Yaani hamna bifu yote inayoendelea pale.
Lengo lako kubwa kwa wewe ilikuwa ni kumuelimisha, si ndio?
Ilikuwa tu ni kumweka kwenye mstari kwa sababu siku zote yani mtu kuteleza ni kawaida. Yeye mwenyewe kama ulikuwa unafuatilia posti zake, aliposti kuhusu kuomba msamaha kwa juu ya hilo swala.
Ndio. Okay, kitu kingine ambacho tulikuwa tunapenda kukisikia siku ya leo, jana usiku ilikuwa ni usiku na si jioni, tumeona katika posti ya Roma Mkatoliki ameposti na kuwatagi top 10 ya watu waliofanya vizuri kwenye nipeni maua, nipe maua, si ndio?
Yeah.
Na wewe tumeona ni miongoni kati ya wale watu aliowatagi pale, unapokeaje hicho kitu?
Kwa upande wangu mimi nimekipokea kwa ukubwa kwa sababu ni kama heshima fulani hivi ambayo bro ameamua kutuonyesha.
Ndio.
Ameamua kutuaminisha kwamba kuna kitu kipo ndani yetu, kwa hiyo tunaweza tukafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilipokea kwa furaha sana.
Kwa hiyo mna mawasiliano naye juu ya kufanya makubwa zaidi baada ya kuwafanyia hivyo, kuwatagi na kusema kwamba atatoa na nyie nyimbo moja moja, mna mawasiliano naye mpaka sasa au?
Mawasiliano naye tunayo, tunawasiliana naye kabisa kila siku kwa sababu ameshatengeneza group la hao wasanii ambao wameshanani, ambao wamewataji kwenye ile post yake. Kwa hiyo tunawasiliana naye, anatuelekeza jinsi ambavyo tutafanya hivyo.
Okay, jambo la mwisho nilikuwa napenda utoe ushauri kwa vijana na watu wengine wote wanaokusikiliza.
Mimi ushauri wangu kwao ni kuambiwa kwamba kila mtu anaweza kuwa mtu yoyote ambaye anawaza kwamba anaweza kuwa. Yaani kikubwa tu ni kuwa committed, unafanya kazi kwa discipline, alafu yani hakikisha tu kitu ambacho unakipenda unakifanya, yaani unakifanya kwa uzito zaidi.
Ndio.
Unaona? Hivyo tu. Yaani kingine tu cha mwisho labda waendelee tu kunifuatilia TikTok pale natumia kama Kazi Moto, Instagram natumia kama Panther_355, waweze kunifollow pale, lakini pia wakitaka kupata kazi zangu zinapatikana kwenye kila digital platform.
Nahisi umeweza kusikia mengi kutoka kwa Panther. Ameweza kutuelezea kuhusiana na Roma na Mgogo Classic. Unaweza ukapika pia kwenye akaunti zake za Instagram, YouTube channel. Ana ngoma yake mpya amesema inaitwa Piga Naye Picha. Ni ngoma kweli kali ukisikiliza kiuhalisia. Kwa hiyo next time tutakuwa na mtu mwingine, hizi exclusive interview za simu au story na wana. Host wa mimi leo nilikuwa Nyota la Mtaa. Asante sana kwa utazamaji na usikilizaji mwema. Karibu katika kipindi kingine. Coming up next ni Simulizi Funzo Jumamosi hii Couch.